Hujambo msikilizaji, karibu katika mfululizo wa makala maalum za mazingira zinazoangazia namna ukataji miti holela unavyochangia mabadiliko ya tabia nchi katika halmashauri ya wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Leo tunakufikisha katika kata za Sangambi, Mapogolo na Chokaa kushuhudia athari za ukataji miti holela unaosababishwa na ukame, uhaba wa maji na ongezeko la joto. Katika makala hii utawasikia wananchi pamoja na wataalamu wa mazingira na sekta mbalimbali wakielezea madhara ya uharibifu wa misitu katika wilaya hiyo. Ungana nami, mimi ni Mwanaisha Makumbuli, hadi mwisho wa makala hii. Wilaya ya Chunya yenye wakazi 344,471 kulingana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inaendelea kukumbwa na athari za ukataji miti holela. Ongezeko la joto na upungufu wa mvua vimekuwa changamoto kubwa kwa wananchi wanaotegemea kilimo na rasilimali za asili. Takwimu za ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chunya zinaonyesha kuwa kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2025 zaidi ya hekta 1,000 sawa na hekari 2,500 za misitu zimepotea kutokana na uvunaji wa miti kwa ajili ya kuni, mkaa na mbao, hali inayotishia wilaya hiyo kuwa jangwa. Kwa mujibu wa Global Forest Watch ya mwaka 2020, Chunya ilikuwa na hekta 870,000 za misitu, zaidi ya asilimia 50 ya eneo lake la ardhi. Hata hivyo, hadi mwaka 2024 wilaya hiyo imepoteza hekta 14,000 sawa na hekari 35,000 na kusababisha uzalishaji wa tani milioni 5.4 za hewa ukaa, hali inayochochea mvua zisizotabirika, magonjwa ya kupumua na malaria, kinyume na malengo ya mkataba wa Paris ambao Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama. Sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 hususan kifungu cha 49 inaeleza shughuli zote za uvunaji wa mazao ya misitu kufanywa kwa vibali, huku kifungu cha 18(2) kikishirikisha jamii katika ulinzi wa misitu. Pamoja na sheria hiyo, maeneo mengi ya misitu wilayani Chunya yameendelea kuharibiwa. Athari zake zinaonekana kwenye vyanzo vya maji kama mto Mkola na Makongorosi ambavyo vilikuwa vikitiririsha mwaka mzima, lakini sasa vimekauka. Bi Rehema Adamsoni, mkazi wa kijiji cha Sangambi, kata Sangambi, anasema kwa sasa wanapata tabu kupata huduma ya maji hasa wakati wa kiangazi kwa kuwa vyanzo vingi vimekauka.
Sisi wananchi wa Sangambi tunapitia changamoto ya maji hasa kipindi hichi ambapo vyanzo vingi vya maji vimekauka. Ni tofauti na kipindi cha nyuma ambao kulikuwa kuna vyanzo vilikuwa vina maji, lakini sasa hivi asilimia kubwa ya vyanzo vya maji vimekauka. Kwa hiyo changamoto unakuwa tunaenda umbali mrefu kwenda kutafuta maji, na kipindi hichi cha shule kufungua, unakuta hata watoto kuwaandaa waende shuleni inakuwa ni changamoto kwa sababu ya maji. Unaenda mbali kuchota maji, unarudi umechelewa, na unaanza kumweleza mume wako kuhusiana na umechelewa kwenda kwenye maji, unakuta hakuelewi. Kwa unakuta kuna ugomvi hata wa kifamilia unakuwa unajitokeza.
Kwa upande wa kilimo, wilaya ya Chunya ambapo asilimia 87 ya wakazi wanategemea kilimo, mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha kushuka kwa uzalishaji wa mazao. Bi Juliana Jeremia, mkulima kutoka Sangambi, anasema awali alikuwa akivuna gunia 15 hadi 20 za mahindi kwa hekari, lakini kwa sasa hupata gunia 5 pekee, hali iliyomlazimu kuacha kilimo na kuanzisha mgahawa.
Mimi majina yangu ni Juliana Jeremia, mimi ni mkazi wa Sangambi, wilaya. Binafsi mimi nimekuwa ni mmoja kati ya wakulima wazuri zao la mahindi pamoja na maharage, na nimekuwa nikilima kwa miaka mingi sana. Nimekuwa nikipata mafanikio, maisha yangu yamekuwa yakiendelea kuwa bora, kulima mahindi na maharage. Watoto wangu nasomesha kwa kupitia kilimo, familia yangu inakwenda, mume wangu na ndugu zangu kwa sababu ya kilimo. Lakini miaka hivi karibuni imekuwa ni tofauti kabisa. Najiuliza Mara mbili mbili. Tumemkosea nini Mungu wetu? Mbona mvua zimekuwa ni chache sana? Uhaba wa mvua umekuwa ni mkubwa sana. Shughuli za ukataji wa miti na uchomaji wa mkaa zinaathiri kwa 100% shughuli za kilimo. Mimi binafsi ni shahidi. Hapa nilipo ninafanya biashara ya mgahawa kama nilivyosema, lakini changamoto ni nyingi mno. Unafunga, unafungua, hauelewi hata unafanya nini, kwa sababu miaka yote mashamba yetu ya urithi yametusaidia mno, lakini sasa hivi nimeacha, yatelekeza. Unalima mahindi ukitarajia pengine kwa ukubwa wa eneo utapata mahindi gunia 20, 30, unapata gunia 8, unapata gunia 10, unapata gunia 3. Tunaomba sijui ifanyike nini, lakini kwa kweli tunapitia mazingira magumu. Mashamba nimeachaniza, kipato changu kimeshuka, changamoto zimekuwa nyingi. Tunaomba wakataji wa miti na uchomaji wa mkaa ambao mnaendelea kufanya nyie, jamani, mnatuathiri sana. Sijui tusemeje tu ili mtuelewe, lakini kiukweli mnatuumiza.
Kauli ya Bi Juliana inaungwa mkono na Mzee Chazi Mwaigomole mwenye umri wa miaka 79. Anasema miaka ya 1980 hadi mwaka 1990 wilaya hiyo ilikuwa na misitu minene na mvua ya kutosha, lakini kwa sasa imekuwa jangwa.
Unyeshaji wake wa mvua wa Chunya yetu hii unakuta inanyesha kwa mazingira yani ambayo si rafiki. Inaponyesha mvua katika mazingira ambayo si rafiki, unakuta ndio maana hasasa mvua zinakuwa ziko tofauti kabisa na wenzetu, kwa sababu mvua unakuta mara, kwa mfano kama mwaka huu imenyesha mvua mwezi wa 8, ikahama ikaja kadokeza tena ikadonoa tena ikaja kanyesha mwezi wa 9, ikadonoa tena ikaja tena mara mwezi wa 10. Sasa mimi nabaini kwamba kumbe ni mazingira ya mvua ndio yaliyoharibu mazingira yetu ya mvua. Yaani uharibifu wa mazingira ndio unaoharibu mvua. Maana ukiangalia kipindi cha nyuma wakati hatujakata sana miti, kulikuwepo na mvua ikiamua kunyesha mwezi wa 10, unakuta ni mwezi wa 10 kweli mvua inaanza inanyesha, hatimaye kwa kipindi kile unakuta inakuja kukata mwezi wa 4. Lakini sasa hivi unakuta inaanza mvua kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba mwaka huu imenyesha mwezi wa 9, ikanyesha mwezi wa 10, sasa hizi tupo mwezi wa 11, yani imenyesha kwa kudonoa donoa. Ni kwa sababu ya mazingira yetu.
Afisa kilimo wa kata ya Sangambi Raymond Choga anakiri kuwa ukataji miti holela umechangia ongezeko la joto na mvua zisizotabilika, na kusema kuwa wakulima sasa wanahimizwa kulima mazao yanayostahimili ukame.
Basi kwenye eneo letu mimi naona kumekuwa na ongezeko la joto ukilinganisha na miaka ya nyuma. Hali ya joto imepanda, joto limeongezeka. Lakini pia kwenye mazingira tunaona athari zinazotokana kwenye kilimo, hasa kwenye upande wa kilimo kuna ongezeko la hilo joto, alafu kuna mvua zisizotabirika. Zinakuja mvua ambazo wakati fulani unafikiri itanyesha mvua ya wastani, inakuja mvua iliyo juu ya wastani, yani mvua nyingi kupindukia, au inakuwa mvua kidogo zaidi. Kwa hiyo hizi ni athari zinazotokana na uharibifu wa mazingira kwa ujumla. Na kwenye kilimo, ili kuweza kutatua tatizo kama hili, sasa hivi tunafundisha kitu kinaitwa kilimo himilivu kwa mabadiliko ya tabia nchi, kwamba mtu aweze kulima kwa kufuata kanuni zile bora za kitaalamu, afuatilie taarifa za utabiri wa hali ya hewa, atumie zile mbinu zote za kitaalamu za ukulima, na tunasema good agronomic practice. Basi kwa kufanya hivyo tunaweza kupata mavuno pia kulingana na mazingira yanavyoendelea kubadilika. Mtu ili aweze kufanikiwa anatakiwa ajitahidi kulima kitaalamu zaidi. Wataalamu tupo kwa ajili ya kutoa ushauri, na msimu huu ni msimu wa kilimo unaanza. Kwa hivyo tuko tayari kwa ajili ya kutoa huduma. Tunawakaribisheni wakulima wote waweze kuja kupata huduma kwenye ofisi zetu, na pia tupo tayari kuwatembelea mashambani kwao.
Je, kuna uhusiano gani kati ya uvunaji wa miti holela na upungufu wa mvua? Meneja wa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Bwana Eli Kilipiki anasema katika kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2021 hadi mwaka 2025 kumekuwa na ongezeko la joto katika wilaya ya Chunya, huku nyuzi joto 0.2 hadi 0.3, ambapo kwa upande wa mvua amesema zimepungua kutoka milimita 1500 kwa mwaka 2000 hadi milimita 800 kwa mwaka 2025, hivyo kusababisha athari kwa kilimo na uoto wa asili.
Joto hili ni dhahiri kwamba Joto limekuwa likiongezeka na hii ni mabadiliko ya tabia nchi. Kipimo cha joto huwa tunakipima kwa nyuzi joto, yani degrees centigrade.
Okay.
Kwa ukiangalia hapa kwa miaka 5 iliyopita,
Ndio.
joto limeweza kuongezeka kwa takriban kipimo cha kati ya 0.2 mpaka 0.3.
Okay.
Inaonekana kama ni kidogo sana 0.2 mpaka 0.3, lakini hata ongezeko la joto la 0.1 madhara yake au athari zake katika kilimo, katika uoto wa asili, katika wanaita bioanuwai huwa ni mkubwa sana.
Yes. Okay.
Kwa hiyo mabadiliko haya yanaonekana kama ni kidogo mpaka kufikia tu nyuzi joto 0.3, lakini athari zake huwa ni kubwa sana.
Kwa upande wa afya, mganga mkuu wa wilaya ya Chunya Dr. Zuberi Mzige anasema mabadiliko ya tabia nchi yameongeza athari za magonjwa ya kupumua na madhara ya kiafya yanayotokana na joto kali na upungufu wa hewa safi.
Ikumbuke tu kwamba miti inatoa oxygen na inapokea carbon dioxide, inatoa oxygen. Sasa inapokuwa kuna carbon dioxide nyingi, oxygen hamna, lazima madhara ya kiafya ni makubwa. Kwa hiyo hata kuishi kwa mwanadamu ataishi tu, lakini hatakuwa na uwezo wa kupata hewa iliyokuwa safi, imechujwa, yenye oxygen kwa sababu ya ukataji wa miti. Joto linapokuwa kali linatengeneza kitu kinaitwa heat stroke. Heat maana ni joto, stroke kama unavyojua wewe ni matatizo ya stroke unapata kwenye joto ambalo linakuwa na nyuzi 40 na kuendelea, binadamu hawezi kulihimili. Matokeo yake linaweza kuathiri ubongo, linaweza kuathiri figo, linaweza kuathiri moyo, linaweza kuathiri misuli, hata kupelekea kifo. Kwa mfano, kwa Chunya malaria yapo katika tarafa ya Kisarawe. Kuna hali ya malaria sana huko, malaria bado yapo, lakini tofauti na hali ya Kiwanja. Kwa hiyo bado tuna shida ya malaria kubwa, lakini pia ukataji miti huu unatusababishia madhara. Mara nyingi wajawazito na watoto chini ya miaka 5 kunakuwa na changamoto kubwa sana, na wazee ambao ukiangalia umri wao ushakwenda, kinga ishaondoka kwenye mwili. Haya ni makundi ambayo pia yanaathirika sana na malaria. Unaona umuhimu wa oxygen kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo miti tunashauri hata wananchi wengi sana waweze kupanda miti, maana hata sasa hivi kwenye utaratibu wa kuomba kibali cha ujenzi wa nyumba wanakuambia lazima upande miti, lakini pia miti ya matunda, lakini upande miti kwa ajili ya kivuli na kutoa hewa na kusaidia mwanadamu afya yako, kwa sababu unahitaji oxygen na kutoa carbon dioxide. Huwezi ukarudisha ile hewa unaitoa irudi kwenye mwili, ni madhara. Kwa hiyo hapa serikali iongeze mikakati na inatakiwa ijipange sana kutoa elimu kubwa sana kwa wananchi, umuhimu wa kuwa na miti, umuhimu wa kuwa na kivuli, lakini mkakati huu uwe endelevu, sio tu kwa Chunya, ni kwa nchi nzima. Bado tuna changamoto kubwa sana, watu kufikiria hawawezi kuishi bila kutumia mkaa. Kuna mkaa mbadala ambao unaweza kutumika vile vile, ambao ni teknolojia kwa nchi zilizoendelea kama Mashariki ya Kati, China, wapi huko wenzetu wanatumia mbadala wa kutengeneza mkaa kwa kutumia pengine makaratasi, hizi baadhi ya takataka mbalimbali zinatengeneza mkaa. Kwa hiyo ina maana tudumishe teknolojia na tuombe wananchi wawezeshwe kujengewa uwezo wa kutumia teknolojia mbadala badala ya kukata miti.
Msikilizaji, na kwa maelezo hayo tumefika mwisho wa makala maalum inayoangazia namna ukataji miti holela unavyoathiri maisha ya wananchi wilayani Chunya. Mimi ni msimulizi wako Mwanaisha Makumbuli. Tukutane tena katika makala ijayo ambapo tutaangazia sababu zinazochangia ukataji miti holela wilayani Chunya. Kwa heri. Hujambo msikilizaji, karibu tena katika mfululizo wa makala maalum za mazingira.
ambayo inaangazia ukataji miti holela unavyochangia mabadiliko ya tabia nchi katika halmashauri ya wilaya ya Chunya. Katika makala iliyopita tuliona ukubwa wa tatizo na ukataji miti holela na athari zake, ikiwemo kupungua kwa mvua, kuongezeka kwa joto pamoja na madhara ya kiafya kwa binadamu. Leo tutaangazia sababu zinazopelekea ukataji miti holela katika wilaya ya Chunya. Mimi ni Mwanaisha Makumbuli, tuwe pamoja hadi mwisho. Sehemu kubwa ya misitu ya Chunya imeendelea kupotea, hali inayochangiwa zaidi na kilimo cha tumbaku, zao kuu la biashara kwa wakazi wa eneo hilo. Ripoti ya mwaka 2018 ya Beijing Work Group on Environment and Development inaonyesha kuwa upanuzi wa mashamba na matumizi ya kuni kukaushia tumbaku kunachangia uharibifu wa misitu kwa asilimia 40 hadi 50. Kwa upande mwingine, utafiti wa mwaka 2025 wa Chuo Kikuu cha Marekani unaeleza kuwa uchimbaji mdogo wa dhahabu unachangia uharibifu wa misitu kwa asilimia 25 hadi 30, hasa katika vijiji vyenye migodi. Mahitaji ya kuni na mkaa kwa matumizi ya nyumbani na masoko ya mijini pia yanatajwa kupunguza misitu ya asili kwa asilimia 20 hadi 25, huku ukosefu wa ajira, uelewa mdogo wa sheria na udhaifu wa usimamizi vikizidi tatizo. Ripoti ya upatikanaji wa nishati nchini ya mwaka 2017 ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS inaonyesha kuwa mkoa wa Mbeya unategemea kuni kwa asilimia 68 na mkaa ni asilimia 7.4 kwa ajili ya kupikia. Nishati hiyo kwa kiasi kikubwa hutoka wilayani Chunya. Sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 kifungu cha 26 inazuia uvunaji usiozingatia mipango ya usimamizi wa misitu. Hata hivyo, uchunguzi wa makala hii katika kata za Sangambi, Makongoro na Chokaa imebaini misitu mingi haina management plan kutokana na gharama za uandaaji. Kanuni za misitu za mwaka 2021 zinaruhusu uzalishaji wa mkaa mbadala kwa kutumia mabaki ya mazao ya misitu, lakini zinakataza matumizi ya magogo au fito za miti ya asili. Hata hivyo, wakazi wa Chalangwa wanasema utekelezaji wa sheria bado ni dhaifu.
Matumizi ya kuni na mkaa yapo juu kuliko gesi kwa sababu kuni zinapatikana kiurahisi kuliko gesi, na gesi watu wanashindwa kupata kwa sababu gharama yake, yaani gharama ya upatikanaji ni kubwa. Kwa hiyo wanaona ni bora wajikite kwenye matumizi ya kuni zaidi. Kwa hiyo kama serikali inaweza kaliona hii, labda ikitengeneza nani, ikaweza kubalance gharama ya upatikanaji wa gesi, basi inaweza ikakomesha utumiaji wa kuni kwa wananchi wa hili eneo. Wananchi kwa kushirikiana na serikali yetu ya kijiji tunajitahidi kuhakikisha ukataji wa miti unapungua, hasa uchomaji wa mkaa, kwa kuhakikisha yale maeneo ambayo yanapatikana miti kuhakikisha kunawekewa ulinzi, hasa migambo, kwa kushirikiana na ndani ya halmashauri ya kijiji wanajitahidi kuweka ulinzi kwenye hayo maeneo, na sisi kama wananchi tukiona hiyo hali huwa tunatoa taarifa.
Kwa jina naitwa Tadeo Elias Mwagane, ndio mwenyekiti wa kijiji cha Langwa hapa. Kwa huku kijijini sasa nishati inayotumika hapa ni kuni, ndio tunayoitumia zaidi. Wananchi wote walio wengi wa mama, nafikiri kuni ndio tegemezi kubwa. Matumizi makubwa yani ya kuni, na nafikiri shida kubwa kijijini sisi tuna uhaba wa nafikiri wa elimu, hasa elimu ya kutumia gesi. Kwa hiyo nafikiri uhaba elimu ikija ya kutosha ya kutumia gesi, nafikiri hata kuni itapunguza sana utumiaji wa kuni. Kwenye upande wa mkaa sio sana, japo mkaa hapa unakata, lakini si hapa tutumii sana mkaa, ila kuni ndo zinatumika zaidi. Kwa uzoefu wao wanaokata mikaa walio wengi hasa maarufu wanaobeba na bodaboda hao wanakata kiwizi, ambao sasa tumeomba hata serikali kuu sana kumsaada kusaidiwa hawa watu huwa ni wababe kweli kweli hawa watu. Tushukuru serikali hapa nyuma, wiki mbili tatu zilizotoka nyuma walituma TFS, walikuwa na gari yao, wamefanya patrol ya kutosha, walizuia na ilikuwa hali ilikuwa shwari, lakini tena saa hizi wamekaa kimya tena, wamejisahau kidogo serikali tena wamerudi wale jamaa. Wale jamaa wana nguvu, nguvu kubwa inayotokea kutumika hapa ni ya serikali.
Ukiachana na sababu hizo, ukosefu wa ajira kwa vijana umetajwa kuwa chanzo kikubwa cha uchomaji na usafirishaji mkaa, hasa kupitia bodaboda, kama anavyoelezea Ali Kumbise.
Vijana wako tumekaa bila kazi hapa. Operation ya TFS imekuwa ni kali sana kweli. Kwa maisha ya ubangaizaji, kukaa miezi 3 bila kazi ni changamoto kubwa sana. Operation angalau ujue jinsi gani ya kuweza kuminimize, unajua nani uongee naye, nani nini kifanyike, kwa sababu kama operation inafanyika usiku wapo, mchana wapo, asubuhi wapo. Sasa naendesha maisha yangu kimfumo gani? Umeona? Nikiingia kuuza karanga watu wamejaa, nitauza wapi? Nikienda stendi, yani kwa uta mazingira yani imekuwa ni magumu sana. Kwa hiyo operation TFS imekuwa ni ngumu. Angalau kipindi fulani wajibane kwamba bana, basi wafanye kazi kwa muda fulani, wakati wanaangalia mustakabali wa maisha mengine. Kwa hiyo angalau tungeomba kuna muda muangalie basi, waombe bembeleza bwana, watu ni wapambanaji kweli. Sasa mshakaa miezi 3 hawana kazi, basi tuwape fair angalau hata miezi 2 angalau wafanye kazi wakati wanajipanga na mambo mengine. Kama kazi basi imeisha, kazi ya mkaa kwamba imeshakuwa ni ngumu kwetu, tunaharibu mazingira na nini, tunavyotafuta kazi nyingine. Lakini je, kwa muda huu ni jinsi gani mimi naishi? Umeona? Kwa kunibana tu moja kwa moja kuanzia asubuhi mpaka jioni miezi 3. Yaani sasa mimi kwa umri huu nianze kweli kuanza kuwa mkabaji au mimi nianze kuwa naishi maisha ambayo ni sio, umeona, na watoto. Kwa hiyo hebu naomba tufikirie hapo, tuangalie kwamba je, hawa vijana wanaishije katika mazingira haya, hiyo operation yao aisee, kweli waangalie kama kuna muda wanafanya, basi kuna muda watuachie angalau, wakati sisi tunatafuta mbinu nyingine mbadala wa kubadilisha kazi.
Kwa upande wake, Veronica Mwasongole anayefanya biashara ya mgahawa katika eneo la Chalangwa anasema wananchi wengi wa Chunya wanatumia nishati ya kuni na mkaa kwa sababu wanashindwa kumudu gharama ya gesi, kwani mtungi mdogo wa kilo 6 unauzwa kati ya shilingi 25,000 hadi shilingi 29,000.
Lakini pia huo mkaa ni msaada kwa watu wengine wanakuwa wanautumia kwa ajili ya kupikia, lakini pia serikali ingeangalia itupe kitu kingine mbadala ya matumizi zaidi ya mkaa. Tuna matumizi ya gesi, lakini matumizi ya gesi sio watu wengi, sio watu wote ambao wanaweza wakazimudu hizo gesi. Watu wengi wanaishi wana maisha ya chini, kwa hiyo watu ambao wanaweza kuzitumia hizo gesi ni wale watu ambao wana maisha ya unafuu, kwa hiyo wanakuwa wanazimudu zile bei za gesi. Sasa labda serikali ingeweza kupunguza bei za mitungi ya gesi ili sasa na wale watu wa chini waweze kuzimudu hizo gesi ili tuweze kuondokana na utumiaji wa mkaa. Kwa hiyo badala ya mkaa tutumie gesi, lakini gesi zipungue bei, ziko hali ya juu. Yule mtu wa chini kabisa anashindwa kuimudu hiyo bei ya gesi.
Mbunge wa jimbo la Lupa katika wilaya ya Chunya, Masache Kasaka, anasema masuala ya siasa yameathiri utekelezaji wa sheria ya misitu wilayani humo, hasa katika kipindi cha uchaguzi ambapo baadhi ya wanasiasa huwakingia kifua wahalifu kwa kile kinachoonekana kulinda kura.
Watu wengi wanaenda kuvamia maeneo ya misitu, lakini mnapotaka kwenda kuwatoa wanakuja na kisingizio kwamba sisi ni wanachama wa chama fulani au hapa tulikabidhiwa na viongozi wa chama fulani, hivyo mkienda kuwatoa hawa tutapoteza kura zetu. Lakini tunasema, na mimi nasema, sheria ni sheria tu. Sheria iangalii chama, sheria iangalii mtu, uwe kiongozi, uwe raia au mwananchi wa kawaida, sheria itatekelezeka. Na kama umeingia kwenye maeneo ya uhifadhi, kwa maana kwamba unafanya shughuli zako huko, haijalishi au jambo lolote linalohusiana na siasa, sisi tutasema kwamba sheria ichukue mkondo wake. Hivyo watu ambao wanaingia au kuvunja sheria kupitia mgongo wa kisiasa, na sisi tunasema kwamba hili halikubaliki na haitavumilika na hataweza kulindwa kwa sababu tu kuna sababu za kisiasa. Kama mnavyofahamu, kuna matamko yalitoka na sasa hivi kuna operations zinaendelea hasa hasa baadhi ya maeneo ndani ya wilaya yetu ya Chunya kuwaondoa watu ambao walikuwa wameingia maeneo ya uhifadhi au kwenye misitu yetu kwa kisingizio tu kwamba sisi ni wanachama wa chama fulani.
Kwa mujibu wa sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002, TFS ndiyo wenye jukumu la kisheria la kusimamia ustawi wa misitu nchini Ikiwemo kutoa vibali vya uvunaji wa miti. Elia Malima, muhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu TFS wilayani Chunya, amethibitisha kuwa kuna baadhi ya wananchi ambao wanavuna miti kinyume na taratibu, huku akisema kuwa sheria na kanuni zinatoa mwongozo wa uvunaji mazao ya misitu na kwamba kuna baadhi ya watu wanakwenda kinyume na taratibu hizo, ikiwemo kutumia njia za panya, jambo ambalo linachangiwa na uhaba wa rasilimali watu.
Nafikiri mmeona karibuni, mtakuwa mmeona kwamba tunakimbizana na watu barabarani, wale watu wanaovuna kiharamu. Na labda nikwambie mwandishi wa habari kwamba pikipiki kusafirishwa kwa mkaa sisi haturuhusu, yaani ni haramu kwa maana nyingine. Kwa nini? Kwa sababu usalama wake ni mdogo. Maana kuona kipindi kile cha watu walikuwa wanaambia nafunga mzigo huko, hata amepanda pikipiki kule mbele haumuoni mtu, yaani huku gunia zimemfunika. Kwa hiyo ile kiusalama ni na ndio maana nasema kwamba anayepakia mkaa kwenye pikipiki ni huyo ni haramu. Hatujashirikiana na watu wa usalama barabarani, lakini sisi tunajua ile ni haramu. Kwanza wale kukwepa vizuia vyetu, vizuizi, huwa tuna utaratibu wa kuweka vizuizi barabarani kwa ajili ya kuwakagua watu wanaosafirisha hiyo mikaa. Na ndio maana nafikiri umekuta hapa gari iko nje hapo, huyu amekamatwa geti la Makongorosi amezidisha.
Msikilizaji, wananchi wanasema suluhisho la kudumu ni kutoa ajira mbadala kwa vijana.
Kwa majina naitwa Venance Rashidi Mvwimi, ni mkazi wa kijiji cha Chalangwa, naishi maeneo ya kijiji cha Chalangwa. Ndio. Shughuli ya ukataji wa miti nikiwa na maana uchomaji wa mkaa haikomi, ni kwa sababu ukiangalia vijana walio wengi hawajapata ajira. Kwa sasa wanakata miti ikiwa ni sehemu wao wanachukulia kama ni sehemu ya ajira kwao. Kwa hiyo nafikiri kama serikali ikiliangalia ili kawapa ajira vijana, basi inaweza ikakomesha ukataji wa miti hasa uchomaji wa mkaa.
Mimi nadhani watu wengi wanajihusisha na shughuli za ukataji miti na kuchoma mkaa ni kwa ajili ya hali ngumu ya maisha. Ndio maana wanajiingiza kwenye hizo shughuli za ukataji miti na kuchoma mikaa kwa ajili ya kujipatia kipato wao wenyewe. Ni kweli watu wanajihusisha na ukataji wa mikaa, lakini katika huo ukataji wa mikaa wanaleta athari za mazingira, na kama unavyojua kazi ya miti inatusaidia vitu vingi. Kwa hiyo nadhani serikali ingeangalia ni namna gani inaweza kuwasaidia hao vijana, kuwapa ajira ili waweze kujikwamua kiuchumi, kwa sababu wanapokuwa wanakata mkaa wanatusababishia kuharibu mazingira. Lakini pia huo mkaa ni msaada kwa watu wengine, wanakuwa wanautumia kwa ajili ya kupikia.
Asante. Kwa majina naitwa Darius Samuel Kibonde, ni mkazi wa Chalangwa. Kuhusiana na swala la mazingira kwamba mazingira yanazidi kubadilika kadri siku zinavyoendelea. Kuna misitu na uoto mbalimbali ambao unazidi kupotea kutokana na shughuli za kibinadamu zinazoendelea. Lakini kutokana na hayo ni shughuli nyingi kama vile tuseme kupikia, nishati kwa ajili ya kupikia, uandaaji wa mashamba na pia wale watu wanaokata mkaa ndio wanaosababisha uharibifu kama huo.
Mwenyekiti wa kijiji cha Chalangwa Tadeo Mwagame na ofisa mtendaji wa kijiji cha Chokaa Blandina Chambo wanasema wanaendelea kushirikiana na TFS kudhibiti uvunaji huo, japokuwa changamoto bado ni kubwa.
Kwa majina naitwa Venance Rashidi Mvwimi, ni mkazi wa kijiji cha Chalangwa, naishi maeneo ya kijiji cha Chalangwa. Ndio. Shughuli ya ukataji wa miti nikiwa na maana uchomaji wa mkaa haikomi, ni kwa sababu ukiangalia vijana walio wengi hawajapata ajira. Kwa sasa wanakata miti ikiwa ni sehemu wao wanachukulia kama ni sehemu ya ajira kwao. Kwa hiyo nafikiri kama serikali ikiliangalia ili kawapa ajira vijana, basi inaweza ikakomesha ukataji wa miti hasa uchomaji wa mkaa.
Mimi nadhani watu wengi wanajihusisha na shughuli za ukataji miti na kuchoma mkaa Ni kwa ajili ya hali ngumu ya maisha, ndio maana wanajiingiza kwenye hizo shughuli za ukataji miti na kuchoma mikaa kwa ajili ya kujipatia kipato wao wenyewe. Ni kweli watu wanajihusisha na ukataji wa mikaa, lakini katika huo ukataji wa mikaa wanaleta athari za mazingira, na kama unavyojua kazi ya miti inatusaidia vitu vingi. Kwa hiyo nadhani serikali ingeangalia ni namna gani inaweza kuwasaidia hao vijana, kuwapa ajira ili waweze kujikwamua kiuchumi, kwa sababu wanapokuwa wanakata mkaa wanatusababishia kuharibu mazingira. Lakini pia huo mkaa ni msaada kwa watu wengine, wanakuwa wanautumia kwa ajili ya kupikia.
Asante. Kwa majina naitwa Darius Samuel Kibonde, ni mkazi wa Charangwa. Kuhusiana na swala la mazingira kwamba mazingira yanazidi kubadilika kadri siku zinavyoendelea. Kuna misitu na uoto mbalimbali ambao unazidi kupotea kutokana na shughuli za kibinadamu zinazoendelea. Lakini kutokana na hayo ni shughuli nyingi kama vile tuseme kupikia, nishati kwa ajili ya kupikia, uandaaji wa mashamba na pia wale watu wanaokata mkaa ndio wanaosababisha uharibifu kama huo.
Msikilizaji, kwa kufika hapo tumefika tamati ya makala yetu maalumu ambayo ilikuwa ikiangazia ukataji miti holela unavyochangia mabadiliko ya tabia nchi katika halmashauri ya wilaya ya Chunya, na leo tukijikita kuchambua sababu zinazopelekea ukataji miti ovyo katika halmashauri hiyo. Mimi ni Mwanaisha Makumbuli. Hujambo msikilizaji, na karibu kwenye mfululizo wa makala maalumu ya mazingira inayoangazia jinsi ukataji wa miti holela unavyochangia mabadiliko ya tabia nchi katika halmashauri ya wilaya ya Chunya. Baada ya kuangazia ukubwa wa tatizo, vyanzo na athari za ukataji miti holela katika halmashauri ya wilaya ya Chunya kupitia makala mbili zilizopita, katika sehemu hii ya tatu na ya mwisho tutaangazia hatua za kuchukua ili kudhibiti hali hiyo na kukabiliana mabadiliko ya tabia nchi ambayo tayari yameanza kuathiri mazingira na maisha ya watu. Msikilizaji, bila hatua madhubuti, misitu ya Chunya inaweza kupotea na kuhatarisha maisha ya viumbe hai na binadamu. Katika makala haya tutaangazia hatua za uhifadhi wa misitu na kusikia ushauri wa wataalam kuhusu athari zake hususan katika kilimo. Ungana nami, mimi ni Mwanaisha Makumbuli, mwanzo hadi mwisho wa safari hii. Kutokana na uhaba wa mvua unaochangiwa na ukataji miti, baadhi ya wananchi wameacha kilimo kwa kukosa tija. Mtaalamu wa kilimo kata ya Sangambi, Raymond Choga, anashauri wakulima kujikita kwenye mazao yanayostahimili ukame.
Mvua zisizotabirika zinakuja, mvua ambazo wakati fulani mnafikiri itanyesha mvua ya wastani, inakuja mvua iliyo juu ya wastani, yani mvua nyingi kupindukia, au inakuwa mvua kidogo zaidi. Kwa hiyo hizi ni athari zinazotokana na uharibifu wa mazingira kwa ujumla. Na kwenye kilimo, ili kuweza kutatua tatizo kama hili, sasa hivi tunafundisha kitu kinaitwa kilimo himilivu kwa mabadiliko ya tabia nchi, kwamba mtu aweze kulima kwa kufuata kanuni zile bora za kitaalamu, afuatilie taarifa za utabiri wa hali ya hewa, atumie zile mbinu zote za kitaalamu za ukulima, na tunasema good agronomic practice. Basi kwa kufanya hivyo tunaweza kupata mavuno pia kulingana na mazingira yanavyoendelea kubadilika.
Lengo la namba 3 ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 inalenga kufanya Tanzania kuwa taifa linalohifadhi rasilimali za asili kwa uendelevu na kustahimili mabadiliko ya tabia nchi, likiwa na shabaha ya kuwa kati ya nchi 10 bora barani Afrika. Kifungu cha 26 cha sheria ya misitu ya mwaka 2002 kinazuia ukataji miti na shughuli nyingine haramu ndani ya hifadhi bila kibali. Mhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, wilaya ya Chunya, Eli Kimalima, anasema ili kudhibiti uvunaji holela wa misitu ni vyema serikali ikaongeza idadi ya maofisa misitu pamoja na kutoa fursa za ajira kwa vijana.
Serikali ingeweza kuajiri watu wengi watapakae Chunya nzima, ingeweza kuona mafanikio makubwa sana, kwa sababu yani huko maovu yanayofanyika huko tunayokamata ni haya machache tu ambayo tunayaona, lakini mengine hatuyaoni, na ni shida sana kwa sasa hivi changamoto za maisha, yani sehemu ambayo ilikuwa imebakia kwa wananchi wanaweza kujikwamua kiuchumi, anaenda na panga lake tu ni kwenye mkaa na mazao mengine ya misitu. Sehemu zingine zote zina changamoto, nani wamesha bana watu, wamebana watu, lakini kwenye misitu ilikuwa imebakia ndio sehemu pekee wananchi wanaweza kujikwamua hata kama hana mtaji. Kwa hiyo sehemu ambayo watu hana mtaji, mtaji wake labda ni nguvu zake. Mimi naamini hata wewe utakubaliana na mimi kwamba changamoto zake sio za hapa, ni kubwa mno. Kwa mpaka kuja kudhibiti inabidi labda serikali ipate fedha ya kuajiri watumishi watakaokuwa wanazunguka vijiji vyote kwa Chunya nzima.
Vifungu vya 34 na 46 vya sheria ya misitu ya mwaka 2002 vinatoa mamlaka kwa vijiji na jamii kusimamia misitu yao. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, Kelvin Jackson, anasema utekelezaji wa sheria ya mazingira ni suluhu licha ya changamoto za kijiografia na vijana wasio na ajira.
Masuala ya kuni na mkaa, Mheshimiwa Rais analipambania sana hilo, kutumia mbadala wa mkaa. Ndio maana sasa hivi unaona gesi sasa hivi inauzwa, lakini tunahamasisha sana hasa wale kwenye swala la kilimo, kila wanapokata mti wapande miti. Tuna wazabuni wanaotesha miti, tunawasisitiza sana wananchi. Hata Chunya hapa kwenye swala la misitu, unaona wataalamu wanapambana sana kudhibiti masuala ya ukataji wa mkaa, lakini tutahamasisha sana na nitakuwa mkali sana, kila kata iwe na shamba la miti, kila kata iwe na mtaalamu anayeweza kuotesha miti ili wale wananchi wanapokata miti waweze kupanda miti. Kwa hiyo kupitia hivyo tuna imani sana na Mheshimiwa Rais ameahidi kwamba lazima atoe fedha ili kupambana na janga hili la ukataji wa miti hovyo, ili wananchi watoke kutumia mkaa waingie kwenye kutumia gesi. Asante.
Msikilizaji, kuhusu changamoto ya ajira kwa vijana ambayo imetajwa kuchangia ukataji miti kwa ajili ya kuni, mkaa, ambapo vijana hufanya kazi hizo au kusafirisha mkaa kwa kutumia bodaboda. Diwani wa kata ya Chokaa Joshua Mlambalala anasema mikopo ya vikundi vya vijana inaweza kupunguza utegemezi wa biashara ya mkaa.
Niwashukuru sana watu wa TFS kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya, nafikiri walijaribu kufanya operation hii kidogo ilipunguza. Ili kama ulikuwa unapita hii njia ya Mbeya kwa siku unaweza kukutana na gunia zaidi ya 300 zimepakiwa kwenye pikipiki ndogo hizi maarufu bodaboda. Kwa ukiona kama kwa siku gunia 300, piga hesabu kwa mwezi ni gunia ngapi zinatoka Chunya. Ukipiga hesabu kwa mwezi, piga hesabu kwa mwaka siku 365. Kwa unakuta ni miti mingi sana inakuwa imeumia. Kwa niwashukuru watu waliwalaumu sana TFS. Mimi nawapongeza kwa sababu wasingefanya zoezi lile la kufanya ile ambush kidogo, siamini sana kama hata maeneo ambayo yamepona sasa yangekuwa salama. Lakini elimu hii pia iende Lupa. Hii sisi kazi yetu kama viongozi tunakwenda kuhakikisha tunakwenda kutoa elimu kwa vijana. Tulishaanza kwa mfano kama Chunya tumeanza, wanufaika wapo wengi. Sasa wako wale wachache ambao wamezoea vipato vikubwa. Yawezekana ndio maana ikawa changamoto wao kuamini kwamba hii mikopo midogo midogo ya milioni 5, milioni 10 wana uwezo wa kuisimamia kwenye kipande cha biashara, kwa sababu wao wamezoea labda kazi za makarasha, kazi za nini, zilikuwa kazi za vipimo. Lakini tutajitahidi kwenda kuwapa elimu kwamba tusizoee kazi ya aina moja, tuzoee kazi zote, kwa maana tutakachoenda kukitengeneza, tunataka tupate mtu ambaye atakuwa na shilingi 100 ambayo itazalisha shilingi 100, ndio anakula kile kinachotokana na shilingi 100.
Asile shilingi 100 kwa sababu shilingi 100 ni mtaji wake. Kwa tukitengeneza kizazi cha hivyo, tunaamini hata wale watoto wetu tutakao wazaa watakuwa katika makuzi yao, kwa sababu watanikuta baba anafanya biashara, kwa wao hawawezi kujibweteka. Pamoja na kusoma, hatuwezi kuajiriwa wote, haiwezekani, hata iwe taifa gani, hata Marekani haiwezekani. Wapo watu wanasoma, lakini wanasoma kwa ajili ya wao kutengeneza fursa za kujiajiri wao. Kwa hata sisi ndio tukawaandae vijana pamoja na kwenda kuwasomesha, lakini wawe na mahitaji ya kwamba wao wanakwenda kujiajiri. Tuna watu wengi hapa vijana ambao wamejiajiri wao na wao ndio wamekwenda kutoa ajira. Yaani baada wao kujiajiri wamepata mafanikio makubwa, lakini wana watu zaidi ya 20, 50, 100 ambao wamewaajiri wao kwenye makampuni yao. Tunategemea tukazalishe kizazi hicho sasa, kwa sababu vijana wengi wamekwenda shule.
Msikilizaji, akizungumza jijini Mbeya, katibu mkuu kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mhandisi Zena Ahmed Saidi amesisitiza utafiti wa nishati mbadala kama joto ardhi ili kupunguza matumizi ya kuni na mkaa.
Lakini mbali ya kutekeleza dira yetu, tunao mpango mahususi wa taifa wa nishati ambao unaitwa National Energy Compact ya 2025 2030. Na hapa pia mnao mchango mkubwa kama wagunduzi wa malighafi za nishati. Kwa ushiriki wenu kwa kweli ni muhimu sana, ikiwemo kwenye wanaita ile energy transition. Tunatokaje kutoka kwenye matumizi ya nishati ambayo si safi kwenda kwenye ile ambayo ni safi? Kwa sababu nishati ambayo si safi inatuletea gharama kubwa, ikiwemo nyingine za kiafya. Maana nyingine huzioni moja kwa moja, lakini madhara yake yanaweza kaja kuwa yanaongeza gharama kwenye upande wa sekta ya afya. Sasa na nyinyi mna mchango mkubwa kuona tunahamaje kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kumekuwa na jitihada mbalimbali ikiwemo za kugawa mitungi ya gesi, ikiwemo za kuhamasisha watu watumie umeme, lakini kuondoka kutoka kwenye tabia ya sasa ya kutumia mkaa au kuni kwenda huko inahitaji elimu ya ziada. Na wakati mwingine changamoto inakuwa mtu kununua huu mtungi ukishaisha kwa hela ya mkupuo, kwa mwananchi ambaye amezoea kununua kipimo cha mkaa cha 1000, 2000. Tunafanyaje? Tunaendaje kutoa elimu kwamba pengine sasa wewe badala ya kununua mkaa umeshapewa ya kuanzia gesi, kila mwezi, kila siku hakikisha ile 1000, 2000 uliokuwa unanunulia mkaa weka kwenye kibubu. Gesi ikiisha unayo hela ya kutosha ya kununulia gesi, kwa sababu vinginevyo hii mitungi ya gesi inaweza ikaishia imetumika mara moja, alafu hakuna uendelevu. Lazima tuwafundishe mbinu rahisi za wao kwenda kununua tena itakapoisha, ikiwemo hii ya kuweka kama vile ananunua mkaa wa kawaida. Kama alikuwa anatumia 1000, basi kila siku aiweke 1000.
Msikilizaji, Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC lina jukumu la kusimamia utekelezaji wa sera na mazingira. Hata hivyo, NEMC kanda nyanda za juu kusini inasema matumizi ya nishati mbadala bado ni madogo kutokana na gharama.
Kwanza mimi niseme uhamasishaji wa wananchi juu ya matumizi ya nishati safi kwa upande wa wadau wengine ukiachana na serikali, kwa upande wa wadau mwingine umekuwa ni mdogo. Serikali imetoa msukumo wa kila aina kutoa elimu, kuwafikia yale maeneo ambayo tunadhani ni muhimu kuyafikia, kwa mfano mashuleni, maeneo ya mikusanyiko. Lakini sasa unakuta wadau, tuwashukuru tu wadau wa habari, mnajaribu kufika na mnasaidia hii shughuli inakwenda mbele zaidi, kuondoa ile notion kwamba wali hauwezi kuiva, wali mtamu hauwezi kuivishwa na gesi. Gesi inapika wali mtamu, umeme unapika wali mtamu. Kwa hiyo ni kuhamasisha wananchi, kwa sababu moja ya vitu pia watu wanavyodhani, wanadhani gesi ni ghali kuliko mkaa. Lakini mimi ninachodhani ni kwamba notion iliyopo ni kwamba gesi huwezi kuipata kwa rejareja kwa shilingi 2000 2000, 3000 3000, 4000, 4000. Ukitaka kujaza lazima utumie shilingi 20,000, wastani wa 20,000 mpaka 25. Kwa hiyo inawezekana mdau wakati huo anakuwa hana 25,000 kwa wakati mmoja, ndio maana anakosa, anaenda kwenye mbadala wa mkaa ambao leo kapata leo. Kwa hiyo kanunua mkaa ili apike kwa ajili ya matumizi ya kila siku. Lakini sio kwamba gesi ina gharama kubwa sana. Ukimpigia hesabu mdau gharama anazozitumia kwa mkaa kwa mwezi, kama mtu mmoja anatumia mkaa wa shilingi 2,000, maana kwa mwezi ni shilingi wastani wa shilingi 60,000.
Msikilizaji, tumefika mwisho wa makala yetu maalum inayoangazia suluhu ya ukataji miti holela wilayani Chunya. Haya ni sehemu ya mfululizo wa ripoti zetu kuhusu uharibifu wa mazingira na athari zake kwa jamii. Mimi ni Mwanaisha Makumbuli.